Bwana, wanakuita mzee wa kunyoosha. Leo bwana, mimi nataka unyooke kama ambavyo unasema wewe ni mzee wa kunyoosha. Ulizungumzia kufeli kwenu kwenye dirisha kubwa la msimu uliopita. Kwa hiyo wewe kwa upande wako unakiri ni kweli mlifeli?
Tulifeli kwa sababu hakuna mchezaji ambao manake alionyesha kitu chochote. Zaidi zaidi dirisha dogo lilivyokuja wachezaji wote tulibidi manake tuwaache, tuwatoe kwa mkopo, wengine kuwavunjia mkataba. Kwa hiyo tulifeli kwa kifupi.
Kwa hiyo ilikuwa ni hasara kwa.
Ni hasara. Unajua kusajili wachezaji nao kuna muda mwingine nao manake ni kama vile unacheza kamari tu, kwa sababu kuna kupatia na kuna kukosea. Kuna wakati unaweza ukasajili wachezaji wengi wakaja kwa mkupuo na ni wachezaji ambao wana profaili kubwa kabisa, lakini wakashindwa kuendana na mfumo na mazingira jinsi yalivyo, wakajikuta wakashindwa kuonyesha zile cheche zao ambazo huko walizokuwa wanatamba nazo. Kwa hiyo ukija ukiangalia unakuta manake na ligi yetu nao sio lele mama, yani ligi yetu inatakiwa ukitoka huko ukija hapa uje kweli kuwa mkakamavu.
Tuongelee sasa ujenzi. Maanake Yanga inajengwa kwa mujibu wa Ally Kamwe. Nimemsikiza mimi Ally Kamwe kwa mdomo wake anasema tunakwenda kuijenga Yanga. Akasema, akaulizwa Yanga inajengwa upya, akasema ndio, kwa sababu wachezaji wengi nyota hawapo, hatuna Pacome, Clement Mzize, Dickson Job hawapo, Prince Dube kaondoka. Yanga inakwenda kujengwa, Yanga inajengwaje?
Hakujengwa kwa Yanga ni kuleta quality ambayo ya wachezaji ambao wakubwa, ni maana yake ni sio unasema unaenda kujenga alafu unaleta wachezaji ambao wa kawaida. Sio tutakuwa tunajenga hapo, tutakuwa tunabomoa. Tutarudi kule kule katika misimu ya nyuma kabisa ambao Simba alikuwa anatawala. Tutarudi kule kule yani. Yaani saa hizi kuijenga timu na kitu ambacho manake walichofeli viongozi. Wakati Yanga inaanza kudrop ilikuwa inatakiwa manake waanze kutengeneza manake kuijenga wakati ikiwa inaanza kudrop.
Kufanya replace
Yani wangeanza ni mapema manake. Lakini sio mbaya, wanaweza wakafanya hivi kwa sasa kwa sababu hakuna namna nyingine ambayo ya kufanya, lakini wahakikishe wanaleta wachezaji ambao moja kwa moja wataingia kwenye kikosi. Sio mchezaji unamsajili wa kimataifa anakuja kukalia mbao ndefu. Iko kitu ambacho kinakuwa manake akipo, yani saizi mpira saizi ni uwekezaji. Kwa hiyo kama wao wanatuaminisha manake uwekezaji upo, wasajili wachezaji wakavunja mikataba wachezaji wazuri ili manake wakija waingie moja kwa moja kwenye kikosi. Kwa sababu unakuja unaona kabisa tunaenda kuanguka. Tunaanguka vipi? Kocha mpya, au sio? Wachezaji tunasajili wapya. Unajua ni kitu ambacho ni kigumu sana. Kwa sababu unaweza ukashangaa kocha ambao aliokuja pengine hana ule uzoefu ambao wa kusema kutengeneza timu
kwa muda mfupi.
kwa muda mfupi
Na kwenye maisha bwana huwa kuna short plan na kuna long plan. Yaani kuna ule mpango wa muda mfupi na kuna mpango wa muda mrefu.
na muda mrefu.
Kuna makocha wengine wao ni project future, yani huwa
Akute kashaandaliwa. Yaani kuna kocha mwingine akute manake pale mafundi wapo, yeye ikifika manake ni kupiga kazi. Lakini kuna kocha mwingine unaweza kweli hawezi kutengeneza.
hawezi kutengeneza, anahitaji muda mrefu.
Yaani anahitaji kama ni kutengeneza basi mumpe muda yani. Na ndio maana mimi nakumbuka hata Nabi kwa mara ya kwanza msimu sikosei kama 2021 alivyokuja aliomba manake anahitaji siku ngapi? Siku 90, kitu kama hicho.
Alisema anahitaji siku 90 za kwanza.
Za kwanza. Alikuwa na maana kuwa jamani, hii Yanga hii inaosajiliwa hapa saizi nahitaji muda ili niweze kuitengeneza hii Yanga ifikie pale ambapo ndiye mnapotaka. Na kweli walikubaliana, akapewa muda na kweli Yanga ikaimprove katika ndani ya hizo siku. Sasa huyu anakutana na iko kibarua. Saizi tayari ujue tumeshadondosha baadhi ya makombe. Tushadondosha kombe moja manake. Sio kawaida yetu. Kwa sababu misimu minne makombe yote sisi tulikusanya. Ujue manake hapo ndo kudrop hapo.
Hem, tuangalie mtihani wa kocha Manqoba Mngqithi, Manqoba Mngqisi.
Jina la lazima uwe na PhD.
Bana huyu kocha mtihani wake wa kwanza ni mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa ligi Ngao ya Jamii tarehe 12. Ndio mtihani wake wa kwanza. Yaani nadhani anapata mtihani kuliko makocha wengine ambao wamekuja Yanga kwa siku za karibuni.
Sana sana.
Na unakutana na Simba.
Alafu Simba ya moto. Sio unakutana na Simba, unakutana na Simba ya moto. Simba ambao kocha tayari anayo timu, anaenda nayo, amekaa nayo msimu mzima.
Amekaa toka msimu
Sio ushaona eh? Anaijua ligi, mechi za Yanga tayari kashacheza ni manake. Anaijua Yanga kuwa iko vipi, ila huyu anakuja manake anakutana na pressure kama hiyo. Kwa hiyo sio kazi ndogo.
Kunatakiwa ifanyike kazi ya ziada kweli kweli. Na ndio maana mimi nikasema kuwa baadhi wa wachezaji ambao manake wale waliokuwa wanaanza kikosi cha kwanza, kwa mfano kama kina Bakari Mwamnyeto, wasije wakawaacha yani. Umeona kina Mudasiri, wasije wakawaacha.
Hem, tuangalie first 11 ya Yanga sasa hivi iliyobakia.
Kwa saizi hapa ukisema pange first 11 ambayo ilikuwa imebaki, Diarra yupo,
Yupo Mwamnyeto,
Mwamnyeto yupo, Baka yupo, huku kushoto Yao Kwasi yupo, huku kulia Shabalala manake Boka manake nasikia kwa tetesi, lakini maana sina uhakika kama atabaki au ataondoka.
Baka, Yao Kwasi, Shabalala. Tumuondoe, anaondoka.
Anaondoka, umeshaona?
Tuje katikati hapa.
Ukija hapa Duke Abuya atakuwepo, Max Nzengeli, Alani Okelo, umeshaona? Nani Depo yupo. Yaani I say Yanga I say imeisha.
Tukiangalia Yanga kipindi hicho tunamtaja ambao wako nje, Clement Mzize, Dickson Job, mchezaji kama ameondoka Prince Mpumelelo Dube, Pacome majeruhi,
Yanga ilikuwa ni timu ambayo manake ilijitosheleza. Ilijitosheleza lakini katika
Aziz Ki ipo ndani, Chama kakaa nje.
ya ilikuwa imejitosheleza, ni ilikuwa manake unaweza manake mtu akipungua anaweza manake mwingine akaziba pengo. Ni tofauti na saizi. Ndio maana saizi viongozi wanatakiwa wafanye usajili manake wa kuhakikisha manake wanaziba yale mapengo ni ambayo yote yaliokuwa yapo.
Maoni yako ni yapi kwenye kuziba mapengo kurejea kwa Stefano Aziz Ki?
Mimi kwa upande wangu mimi naona kama Aziz Ki amerudishwa kama kisiasa zaidi. Yaani sijui kama atakuja kudeliver kwa nani, kwa sababu siwezi, wanasema usiseme ukamaliza.
Sio usajili ambao kwa maoni yako ulihitajika Yanga.
Mimi usajili wa Aziz Ki sikutaka. Kwa sababu najua mchezaji akishaenda huko, akishafeli, akirudi hapa kuja kudeliver ni kitu kigumu sana. Yaani ni kigumu sana. Itokee sana labda yani labda ni mchezaji
Tuliona aliondoka hapa Luis Jose Miquissone kwenda National Ahli
hata Chama mwenyewe. Chama alivyotoka nani Marekani, alivyokuja hapa Suliona alivyo struggle.
Berkane
Ali struggle. Unajua Chama kaja kujipatia manake alivyoenda Singida. Unajua hiyo?
baada ya muda kupita.
Muda umepita. Kwa hiyo yani inakuwa hivyo, ni ngumu kwa sababu ni yani itokee tu awe na bahati.
Kwa hiyo kwa maoni yako, kwa ushauri kwa mashabiki wa Yanga ni kwamba wasimtarajie Aziz Ki waliyemuona msimu wa 2023 24, kama sikumbuki, kama atakuwa na kumbukumbu nzuri wakati anachukua top scorer MVP.
Ya nafikiri tusiweke matarajio makubwa sana kwa Aziz Ki.
Matarajio makubwa kwa Aziz Ki.
Mimi nafikiri saizi viongozi natakiwa manake walete watu ambao manake watakuwa zaidi ya Aziz Ki. Yaani nasisitiza hilo. Walete watu watakuwa zaidi ya Aziz Ki. Tusitarajie matarajio makubwa sana. Usije ukae eti ndio usajili mkubwa wa Aziz Ki.
Lakini tumemuona kwenye mabonanza ya Samakiba, wape tabasamu,
Ya, unajua yale ni bonanza, mtu anacheza vile ambavyo anavyonani. Uwezo ukampima pale katika nani. Lakini kwenye ligi ni ligi ujue. Ni tofauti na bonanza. Pale anaweza akacheza vibaya au anaweza akacheza vizuri. Umeshaona? Uwezo ukampima. Mimi naangalia manake kwa namna jinsi ambavyo yalivyo. Hata huko alikwenda kwenye timu hizo ambazo zilizomchukua Wydad na huko Libya huko.
Al Ittihad,
Kwa hiyo unakuta hajafanya ile alichokifanya hapa alivyoondoka. Kwa hiyo tusiweke matarajio makubwa sana na tusimfanye kuwa ndo mchezaji manake awe tegemeo. Tutakuwa manake
kwamba Aziz Ki ndio ikawa usajili mkubwa wa Yanga.
yani kama yani ile kama mwanzo ile Aziz Ki awe usajili mkubwa. Kiukweli hapo tutakuwa tumefeli pakubwa sana.
Kwa mwanzo alikuwa moto.
Anajulikana, Simba wenyewe wanamjua. Wanamjua Aziz Ki yani akiwa katika ubora wake yuko vipi, lakini kwa jinsi alivyorudi sitarajii. Sijui, lakini maana usiweze kumsemea, inawezekana manake akarudi vile vile na ule ukali wake, lakini sidhani sana.
Hebu tutulize kichwa kidogo hapa. Tutarajia Yanga namna gani sasa, na wewe tetesi zako kukifuatilia kwa mitaa na nini? Maana hii ni kwa faida ya ambao hawapo hapa da. Wewe upo hapa hapa, maana unapita Jangwani unazungumza na huyu unazungumza na yule. Tutarajia Yanga namna gani?
Mimi kwanza ukimya wao unanitisha sana. Unajua kumekuwa kimya. Yaani kuna mambo ambayo yanafanyika kimya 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 kimya.
Wanasemaga kimya kingi kina kishindo.
Yaani safari hii yani ukimya huu kama ndo una kishindo basi wewe una kishindo kweli. Maana lakini kwa mimi nauogopa. Maana isije kaa ukimya ukimya afu dakika ya mwisho hapa tukaanza kuzodoana tena.
Kwamba ukimya kumbe ulikuwa ukimya wa kufeli.
Wakufeli. Yaani ni ukimya sana kwa sababu ni bado zinabaki tu kuwa ni tetesi, ni tetesi hivi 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 hivi, inakuwa hivyo tu ni tetesi. Mambo yamepita.
Lakini kwa unavyosikia sasa vinasajiliwa vyuma.
Kwa mujibu ambao wa Rais Engineer Hersi alisema kuwa manake usajili wa safari hii amejipanga manake kushusha vyuma kweli kweli. Kwa hiyo kama vitashuka vyuma kweli basi tutashukuru, tuendelee manake burudani. Unajua sisi wana Yanga hatujazoea shida, tumeshazoea manake kupata la. Unajua sasa hizi Simba anapumua sasa hivi. Yaani sare mbili na kutufunga ile kwenye nani sasa hizi anapumua. Sasa sisi hatutaki Simba apumue. Inatakiwa manake Simba manake aendelee kupata shida. Ndio yani ndio furaha yetu sisi na Yanga. Kwa hiyo kama wataleta vyuma basi tutashukuru. Yeah.
Lakini sasa taarifa zinasemaje?
Taarifa za usajili zimekuwa manake zimekuwa ni tetesi.
Na ninayo taarifa ya kuwasili alfajiri ya leo. Leo si ndio Ijumaa? Tayari yupo nchini hapa kocha Manqoba Mngqithi amewasili alfajiri ya leo akitokea Afrika Kusini, tayari kuanza kwa majukumu yake akiwa na benchi lake lote la ufundi, lakini tunaelezwa kwamba wasaidizi wake wenyeji pale wameachwa wabakie mtu kama, na alishirikishwa inavyosemekana kwamba alishirikishwa na uongozi akasema wabaki kwa ajili ya kumpa wenyeji. Kwa hiyo pale amewakuta bwana Patrick Mabedi pamoja na Abdulhamid Moalin, kwa sababu yule msaidizi mzungu alikuwa pale, yule Matthew aliyekuwa msaidizi wa Pedro Gonçalves, yeye ameondoka, kamfuata Pedro Arabuni huko. Kwa hiyo taarifa nilizonazo ni kwamba kocha amewasili
Kocha kama amekuja atakuwa amekuja katika kipindi ambacho sahihi kabisa, ni wakati sahihi kwa sababu timu kama inaingia kambini tarehe 20 ni wakati ni siku tatu tu ambazo hizo zimebaki.
leo tarehe 17.
Kwa hiyo sasa watutoe pressure basi. Yaani rai yangu mimi kwa viongozi watutoe pressure. Waanze kutuonyesha hivyo vyuma basi. Unajua
Lakini kama nimemsikia anasema hakutakuwa na surprise wala kama tulivyokuwa tumezoea kwamba teaser ile kwamba msilale mpaka saa 7 na nini haitakuwepo. Yaani kwamba training ndio zitawafuata Yanga. Wao wamesema hawafuate tena training, ila training ndio zitawafuata wao.
yani wao wameamua manake ubunifu mwingine manake wa
Hata hivi tunavyoongea sasa ukashangaa Yanga wametambulisha.
Yanga sijaizoea hivi lakini. Sisi tushazoea kashikasha ni ile bana msilale nini ile wekeni bando nini. Tushazoea vitu kama hivyo umeshaona. Kikubwa walete wachezaji ambao manake wanastahili kuchezea.
Tuangalie eneo gani ambalo unatarajia, kwa mfano kama wewe kwa timu yako unavyoona, eneo gani unadhani lizibu? Tuanze na eneo la ushambuliaji. Unahitaji mshambuliaji mpya?
Mshambuliaji mmoja anahitajika. Huwezi kwenda na
Mzawa wa kimataifa.
wa kimataifa anahitajika na mzawa anahitajika. Wa kimataifa anahitajika na mzawa anahitajika. Huwezi ukaenda na mshambuliaji depo peke yake. Itakuwa ngumu sana. Na anatakiwa huyo mwenyewe wa kimataifa manake aje zaidi ya Prince Dube.
Awe mtu eneo la kiungo?
Eneo la kiungo kunahitaji ndio watu. Kuna watu pale wa kuwasaidia kina Muda, kina Duke Abuya kama sasa namba 6. Namba 6 inahitajika sana. Kwa tetesi tu japo nimesikia kama kweli watafanikisha dili la Kamiko itakuwa safi.
Mtu.
Mtu yule ni mtu. Ya, Kamiko itakuwa safi.
Eneo la ulinzi?
Eneo la ulinzi nafikiri manake kuna maongezo yanatakiwa ongezwe, lakini kwa wachezaji wa ndani. Kwa mimi nafikiri unajua sisi kwa Tanzania hapa katika kipengele cha mabeki tuko vizuri kusema za kweli. Huwezi ukamtoa beki wakati atoke nje. Sidhani yani kitu kama hicho kinaweza kufanyika kwa Yanga jinsi ambavyo mimi ninavyoiona.
Kwa Yanga yenu lakini.
Yani inawezekana manake ikazibwa pengo hilo na wachezaji wa ndani. Inawezekana. Ndio maana nimepigania sana manake Bakari Nondo Mwamnyeto aendelee kusalia.
Sawa, shukrani sana. Ulisema unaitwa?
Mimi kwa majina kabisa naitwa Joseph James Sanane, mzee wa kunyoosha.